Pasta, niko na sita sana, niko mgonjwa tena, watu wananiongelesha mbaya sana mpaka inashangaa ni nini mbaya, na sina bwana, watoto wote hawako nyumbani, niko na wajukuu. Hata mjukuu mwingine ako alienda college huko Manga. Leo pesa imekosa, hiyo mjukuu mama yake alimzaa kwangu akamwacha, ni ya msichana. Sasa ameenda shule, amepita, ameenda hapo Manga. Akaenda kwa bwana ingine akamtolea pesa, akaenda hiyo shule ya college. Sasa inaonekana mambo imekuwa mingi, hiyo bwana amewacha kutoa. Sasa anamwambia enda Esther akutolee pesa. Sasa pastor, nataka uniombee aende.
Bwanake ameenda wapi?
Ako na hiyo msichana alienda mahali mama alioleka na kuoleka mzuri, anakaa kwa mtu tu.
Alienda mahali mamake alioleka.
Alioleka, sio kuoleka, ingine ni kukaa tu. Mimi naona ni kukaa.
Mahali mamake alioleka. Nani alimuoa huko yeye?
Mmasai mwingine.
Sikuelewi. Alioa mamake akamuoa pia?
Hapana.
Alienda mahali mamake alioleka kufanya nini?
Kutafuta pesa juu pesa imenikosa.
Pesa ya
Ya shule hiyo nimekuambia ya college.
ameacha shule.
Alifukuzwa kutoka sura akuje kutafuta pesa.
Mamake ako kwa ndoa.
Ako kwa ndoa lakini sio ndoa. Mimi naona ni kukaa tu.
Unaona ni?
Ni kukaa tu.
Sasa wanao kuongea vibaya wanakuongea vibaya kwa nini?
Sasa mimi sijui pastor.
Uko na mzee?
Hapana, aliaga.
Mpe Yesu makofi mazuri. Hauna mzee wako na unaongewa vibaya na watu wa kijiji na unagonjeka.
Nagonjeka mimi silimi.
Unaona hao watu wanaoongea vibaya, ukibarikiwa kwa hii kanisa watakuongea vizuri.
Hata saa hii wanasema wacha tuona ameenda tini yoyote hii ya masetani ndiye anajifuna naye. Nashangaa anajifuna nini? Na mimi sio mwanaume, mimi ni mwanamke. Tena ni mama nimezeeka.
Wanakuambia mara mingi wanakuambia ukweli. Anayekuroga anakupima unaenda kuombewa wapi. Na atachafua kule unakoenda, atakwambia uko ni kubaya usiende, because anajua ukifika utafunguliwa na amekufunga. Naomba ufunguliwe kifedha mpaka naye kusema vibaya aja kule kwako.
Pastor, niko na kitu kingine kwa samba yangu, vitu yangu inaungua.
Si ungepokea hii kwanza?
Asante, nimepokea pastor. Unajua sisi ni wamama tunachanganyiwa tu.
Aendelea.
Sasa kwa samba yangu vitu inaungua, inaungua. Avocado nilipanda mingi.
Kwa sababu wale wanaokuongea vibaya hawakutaki mazuri.
Hawanitaki.
Unaweza ukapanda na kuna kitu. Mimi niko na mahindi, sijui kama wako nazo hapo. Nimepanda mahindi. Juzi nimepanda gunia karibu 30. Na tena nimepanda tena. Ziko hapa hapa juu. Amen.
Amen.
Ziko mingi mama. You cannot roga my shamba, oh, you cannot. Niko na nyota, huwezi roga shamba langu. Wewe hauna madhabahu, wanaroga shamba lako, ukipanda hakuna kitu. Angalia hiyo mahindi. Siombi watu nakula mahindi hapo, si ndio?
Sasa pastor, inaomba uniombee nipate.
Nakupa madhabahu. Ukipanda uvune. Wanaokuongea vibaya ubarikiwe kualiko, waaje kwako, wakule kwako.
Asante pastor.
Upate pesa, mjukuu wako aende asome.
Asante pastor.
Mami, hii kitu kinaitwa madhabahu iko na nguvu.
Amen.
Amen.
Ikiwa kwa boma lako madhabahu ya Mungu, ikiwa kwako Yesu ni rafiki yako, you are unshakable. Uko salama.
Sawa.
Lakini hapa Kisii, mtu anaangalia shamba lako na linaoza. Mtu anaangalia chakula chako na kimeoza. Ukiweka kwa tumbo, tumbo linakatika matumbo, matumbo, na umelazwa na umekufa. Ako na power kwa macho. Na hizo powers ni za kishetani, za uchawi. Anaona unakula nyama, ana transfer power. Na nyama imeoza. Ukikula dakika 5 tumbo linakuuma, imeoza, imekuwa sumu kwa tumbo. Siwe pia Mungu akupe power kwa macho yako. Uangalie mganga pa, mganga kufe pa.
Pastor, niko na kijana.
Utaonaje mtoto wangu kwa tumbo na ukasema huyu azaliwe akiwa kifafa, na akizaliwa ni kifafa? Mimi pia nitakuona hivyo hivyo because uko na roho ya kiuchawi, nami niko na roho wa Mungu. Nitanena vile ulivyonena. Kile ulichorusha kwangu nitaregesha back to the sender. Ubebe mizigo yako. Aliyekushinda na madhabahu anaona umeshika mimba na ananena kwa mimba yako, hii mtoto akufe kwa tumbo, na anakufa. Na wewe hauna madhabahu, utaenda utadu nini? Ukishika mmoja wa kwanza, mimba imetoka, mtoto amekufa kwa tumbo. Ya pili the same, ya tatu the same. Leo nitawaroga kwa jina la Yesu Kristo. You are unrogable. Mama, ni aibu na ni hasara kujenga nyumba ya ghorofa na mtu anasema unalala only 2 hours. The rest of the hours uko macho. Ukisikia paa imepigwa tap, uwezi ukafungua mlango saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, ninafungua nyumba ni yangu. Nitafungua. Amen. Waliokuja kumuua Gideoni baada ya Gideoni kuvunja madhabahu yao, walitoka kwenye madhabahu ya Baali wakaambia Yoshua, tutolee mtoto wako tumuue, alivunja madhabahu yetu. Yoshua akaambia kama Baali ni Mungu ajitetee, kama Mungu ni Mungu ajitetee. Ha?
Kijana ingine alikuja kwangu.
Wewe usikii nikikufundisha, unajua kupanga maneno na kuniambia maneno. Na mimi kila neno unaponiambia nakupa jinsi ya kutoka kwa hiyo shida. Na wewe unanipangia pastor nyingine pia, nyingine pia, alafu utaenda hapa hujapata kile ambacho nakwambia. Ukienda nyumbani kwako useme nataka niishi kama yule pastor, sitarogwa tena, na maneno mabaya niliyoambiwa yatoke na huko yapotee, maisha yangu yabakie maisha yangu.
Amina. Amina. Amen.
Naomba ukitoka hapa ubarikiwe na ufunguliwe kwa jina la Yesu.
Amen, Pastor.
Kijana wako ana nini?
Ako Nairobi lakini hana kazi na hakusoma. Lakini ni conductor, tena ni driver.
Kusoma sio kazi. Nani akudanganya kusoma ndio kazi? Kusoma sio kazi, na urembo sio kuolewa. Pesa sio biashara. Kwa site nzuri town center kuna biashara yako, sio kuuza. Kuweka kanisa town center sio kupata washirika wa kuingia. Kuvaa mavazi mazuri ya kuattract watu sio kuolewa. Wala lipstick sio kuolewa. Kuongeza hizi sio kuolewa. Speaker na hizi zote unazoona sio huduma. Ukipata roho umepata vyote. Ninasambaza roho ya ufanisi kwa mtoto wako, abarikiwe na kazi ya maana kwa jina la Yesu Kristo.
Amen, Pastor.
Usiseme mtoto wangu hakusoma, hana kazi. Hata mimi sikusoma, nafanya huduma.
Amen.
Na Yesu ananipenda, nikimuita anashuka. Maandiko yanasema, Paulo anasema kwamba Neno lako ulilonipa ulificha kwa ajili ya waliosoma, ukanipa mimi sisi ambao hatukusoma.
Amen.
Ukiwa na akili zako za masomo zako na madigrii zako, you cannot preach the gospel. I tell you the truth. Mpaka Mungu atoe akili zako za ubinadamu. Akili za Mungu ndio ziishi peke yako ndani yako. Mpaka atoe akili zako, ustarehe zako, masomo yako, atatoa zote. Utabaki na masomo ya Mungu peke yake, utahubiri Injili. Mpaka Mungu atoe usichana wako, mambo ya urembo nini toke, ubakie mwanamke alioleka, utakaa kwa ndoa. Ukijiona mimi ni msichana mrembo bado mimi niko na market, hautakaa kwa ndoa. Ukubali kunyonyesha mtoto hata katikati ya watu. Ukubali kumfunga mtoto kwa mabega na utembe nayo bila aibu, utabaki mama. Ukubali kuweka mtoto na unalisha na kijiko, wanaume wakipita hauna shida. Ukubali mama ambaye anabeba maji kwa kichwa. Ukubali mama ambaye anapigwa na moshi kwa jikoni na anapika, utabaki mama. Ukiona hizo ni nzito, wewe ni msichana, rudi barabarani. Ukubali utukanwe na watu wasiompenda Mungu, utaitwa nabii wa Mungu na mtumishi wa Mungu. Ukubali kufanyiwa mabaya, lakini umebeba msalaba, uangushi chini. Utukanwe, ufungwe ndani ya gereza, ulimwengu wa kunene mabaya, lakini uko na msalaba, utabakia mtumishi wa Mungu. Lakini ukinenewa mabaya alafu ukajibu kwa media, Mungu atatoka. Ukifungiwa ndani ukaanza matusi, Mungu atatoka. Ukikosa kuzaa na ukasema Mungu hayuko, mimi sitaki huduma, Mungu atatoka. Ukinyeshewa kama Pastor Gila pale nje na ukasema sioni kama huyu Mungu yuko hai, atakaa na wewe, atatoka. Kubali hayo yote afanyike kwako. Saa yaja Yesu atainuliwa tu, atainuliwa tu. Na wale ambao hawakumuona wakati ule watamuona wakati huo. Mimi nipungue, wewe Yesu uongezeke. Ulimwengu unitukane, na jina lako litukuzwe. Jina langu lichafuliwe mimi, wewe Yesu jina lako litukuzwe. Kubali jina lako liharibike, lakini msalaba uliobeba liko sawa.
Amen.
Usiangushe msalaba. Saa yaja watasema yule mama tuliyemtukana amejenga nyumba, sema amen. Waliongea wataongea mazuri tena juu yako. Waliosema huyu hakuna mahali anaenda, wakati umeenda mahali watakutengeneza barabara, ukirudi bara. Kuna gari lako umekuja nyumbani, waliokutukana ukitoka nyumbani, you are wasting time. Watakuona ukikanyaga mafuta unakuja vuu, unawapata ni walevi wanakutengeneza barabara. Ukifika nyumbani wanakuomba 20 bob dozi, wanakuita dozi, wakati ule walikuita mjinga. I tell you the truth, nilipotoka nyumbani kwetu nilitoka na aibu, nikachukua bagi langu hivi, nikaenda kwa boat, nikajificha nyuma ya mlima. Sikutaka watu wanione because waliniita mimi ni tourist. Mombasa nyumbani, Mombasa nyumbani. You are wasting time. Ni lini utapata huduma? Nikamwambia haina neno. Nyota ni muhimu kuliko wakati. Saa ikifika itang'aa. Nisikilize mama, Nataka nikupe tumaini leo tena. Ukitoka hapa, yale unazofikiria haiwezekani, utapona na mtoto wako atapata kazi na yule mjukuu atasoma na waliokuchafua majina watakuheshimu tena.
Amina.
Nikaingia Kisii na bagi na nguo bila pesa. Maneno niliyosikia nyumbani nikitoka yalikuwa hapa. Sasa nikirudi nyumbani narudi na gari langu.
Amina.
Na kwetu ni island. Siendi na boat tu, ninaitisha speedboat inanibeba mpaka nyumbani. Dakika 5 niko nyumbani. Wananiona wanadhani ni mwanasiasa, kumbe ni yule Gillak. Kwanza wanaringa nayo, siendi direct kwa beach, naringa huko, ninarudi nakuja kulana kwa raha zangu. Yesu amenipenda, amenipaka mafuta, ameniondolea aibu zote.
Amina.
So let the nation and the world know that Jesus is Lord.
Jesus is Jesus.
Bagi langu tu na nguo imezaa hii yote hii. Bagi na nguo.
Amina.
Kuna wakati wa kulipa gharama na wakati wa kuvuna. Kuna wakati wa kusemwa vibaya na wakati wa kutengenezewa jina.
Amen. Amen.
Kuna wakati wa kutoa machozi na wakati wa kufurahia.
Amen.
Unaona hawa wakipata madhabahu safi wanaweza kuwa number one, number one, number one mpaka mwalimu ashangae na wao. Kuna mwingine aliimba atiota linga linga, tiota linga linga. Amen. Yaani Yesu anafanya kazi na mimi nimetulia.
Asante.
Wakati umejenga madhabahu, Yesu anafanya kazi juu yako na wewe umerelax. Kwenye hii madhabahu naomba ubarikiwe.
Amen.
Nenda ubarikiwe mamangu.
Amen, Pastor.